Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ambaye ametujalia afya na uzima mpaka tumefika siku ya leo na anaendelea kutupambania katika maradhi haya, kutuponya na maradhi haya ya korona yanayoendelea. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba dua zetu na dua za Watanzania zinaendelea kuombwa kila siku, basi Mwenyezi Mungu zimemfikia na anaendelea kutulinda. Lakini pili, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa kwangu kwa muda wote huu wa miaka miwili tangu aliponiamini miongoni mwa Watanzania walio wengi na mimi niwemo katika serikali yake ili kumsaidia kusimamia sekta hii ya kilimo ambayo inategemewa na Watanzania walio wengi na ndio sekta yenye mchango mkubwa kwa uchumi wa taifa letu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kunipa nafasi hii na mimi kupata nafasi ya kutoa mchango wangu katika kuwahudumia Watanzania wenzangu. Nafasi ya pekee sana na inapatikana kwa watu wachache. Kupata fursa ya kuwatumikia nchi yako, kutumikia taifa lako ni baraka kwa kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kumjaza hekima na pia niendelee kumshukuru kwa maelekezo yake, kwa usimamizi wake na mwongozo wake. Leo tumefikia hapa, hata umeona bajeti ya wizara yetu kwa mara ya kwanza imepita kwa kishindo na kupongezwa na wabunge karibuni wote wa bunge zima pamoja na Mheshimiwa Spika mwenyewe. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana, lakini haya yote anapaswa kushukuriwa ni Mheshimiwa Rais ambaye miongozo yake na maono yake na malengo yake ya kubadilisha sekta ya kilimo, kama alivyosema, anataka kufanya mapinduzi makubwa kuwa kilimo, twende sasa kilimo cha biashara badala ya kilimo cha kujikimu. Na leo sasa ndoto zile zinaanza kutimia. Lakini tatu, nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Ninawashukuru sana kwanza kwa kunipa imani, kunichagua kwa kura nyingi kuwa mwakilishi wao ndani hii ya miaka mitano. Lakini pili, nawashukuru kwa ushirikiano mkubwa walionipa na hasa pale tulipokuwa tumesimama pamoja kubadilisha siasa za kwenye jimbo letu, siasa za taifa, na kuenda kufuata mistari ya Mheshimiwa Rais kutoka siasa za kuchumia tumbo kwenda kwenye siasa za kimaendeleo, ambao walimuelewa vizuri Mheshimiwa Rais, tulimuelewa vizuri Mheshimiwa Rais na tulizifanya siasa hizo kwa vitendo. Badala ya pesa kutumika katika matumizi ya kawaida zaidi, basi tulikubaliana pesa nyingi twende kupeleka kwa miradi ya maendeleo, na miradi hiyo sio kuipeleka tu, itekelezwe na iwafikie wananchi. Ni mashahidi wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki, kila kijiji, kila kata lazima kuna miradi ya maendeleo imewafikia na inawanufaisha leo. Kuna miradi ya sekta ya afya, kuna miradi ya sekta ya elimu, kuna miradi kata zingine zimepata miradi ya maji, wengine umeme, wengine barabara, wengine viwanda. Kila kijiji, kila kata, kila tarafa imefikiwa na inaonekana. Ombi langu kwao, niko pamoja nao na nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote, kwa uzalendo wangu wote na uadilifu wote. Lakini pia ninaendelea kuwashukuru kwa ajili ya kuchapa kazi. Wamechapa kazi kweli kweli, na matokeo yake katika kuchapa kazi kwa miaka mitano hii na ushirikiano wao wa karibu, tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuongeza hata mapato yetu ya halmashauri, mapato yetu ya ndani kutoka milioni 538 iliyokuwepo miaka hiyo kabla sijaingia madarakani na Mheshimiwa Rais na madiwani wenzangu, leo tunakusanya zaidi ya bilioni, tushafikia zaidi ya bilioni 2.1, yani milioni 2100 na mwaka uliopita, lakini wastani tunafikia milioni 1700. Ni mara nne kwa kiasi ambacho kilichokuwa kinakusanywa. Haya yote kutokana na uchapakazi wao watu wa Morogoro Kusini Mashariki na halmashauri nzima ya Morogoro, na manufaa yake ni hela hizo zinarudi kwao, na ndio maana sasa wanaona tunatekeleza miradi ya maendeleo.
Lakini pia niendelee kuwashukuru, kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini, cha kunipa ridhaa nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2015, 16 na mpaka hii mwaka 20. Ninawashukuru sana na nina imani nimeipeperusha vizuri bendera ya Chama cha Mapinduzi, nimesimamia vizuri utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi, yale maelekezo yote yaliyokuwepo ndani ya ilani kwamba tumeyatekeleza na tunaendelea kuyatekeleza, na yale yaliyokuwa na changamoto tutaendelea kuyawekea mikakati zaidi kwamba tuweze kuitekeleza kwa uzuri ili kupeleka manufaa na maendeleo kwa wananchi wetu. Mwisho, sio kwa umuhimu, niwashukuru sana familia yangu, hasa mke wangu mpenzi Bi Husna Abbas Mgumba, pamoja na watoto wangu wote, mama yangu na ndugu zangu wote. Walizoea tunakuwa pamoja muda wote, wakati wa sikukuu, wakati wa sherehe, wakati wa shida, lakini walinielewa baada ya mimi kuingia kuwatumikia umma mwaka 2015, muda wa kuwa nao umekuwa ni mchache, na hasa baada tena kuteuliwa kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda umekuwa mchache zaidi, lakini walinielewa na walinipa ruhusa, walinivumilia, endelea kutumikia taifa, sisi tupo, tutaendelea kusupport. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kuniunga mkono katika majukumu yao. Bila wao siwezi kutekeleza majukumu vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana. Vile vile, yani napenda kuwashukuru wanafamilia yangu wa Wizara ya Kilimo. Nikianza kumshukuru kwanza Mheshimiwa Waziri aliyekuwepo sasa Japhet Hasunga. Namshukuru sana kwa ushirikiano wake anayenipa, mwongozo wake na usimamizi wake, na mpaka leo nimefika hapa. Vile vile nimshukuru sana aliyekuwa waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba. Yeye ndio alinipokea na yeye ndio alinipa kazi na alinipa kujiamini na alinipa majukumu mpaka leo nimefikia hapa. Nimshukuru katibu mkuu ndugu Gerald Kusaya, ambayo kwa muda mfupi lakini tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, na nyinyi wenyewe mmeona amejipambanua, yuko huko na huko. Ukimwambia anaenda huko anakwenda, anaenda kufanya kazi. Ukirudi field unaambia nimeyakuta haya haya, kesho yake unakuta ameshachukulia maamuzi na ameyafanya. Umeona kwa muda mfupi tumeweza kufanya mabadiliko makubwa sana yale ambayo mnayaona ndani ya wizara yetu ya kilimo. Namshukuru, nafikiri rais akiendelea kumpa nafasi ya kukaa pale kwa muda mrefu, Wizara ya Kilimo itabadilika sana. Nimeona miongoni mwa watu wachache waadilifu, waaminifu, wazalendo kwa nchi yao na kwa Tanzania wenzake. Lakini pia nimshukuru katibu mkuu aliyepita ambaye Mheshimiwa Rais alimpumzisha kwa sababu ya ugonjwa. Lakini niseme ndugu yangu Matthew Mtigumwe naye amefanya kazi yake nzuri, amekuja kupokea kijiti. Kwa nimshukuru, nao ndio walionipokea katika Wizara ya Kilimo, na namshukuru kwa muda tuliofanya naye kazi pale. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru naibu waziri mwenzangu pacha mdogo wangu Hussein Bashe. Kwa kweli ni katika wakati nafanya kazi kwa uhuru, nafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, napata ushirikiano mkubwa sana kwa naibu waziri mwenzangu Mheshimiwa Hussein Bashe. Ananipa ushirikiano mkubwa, tunapeana mawazo, tunashauriana. Kwa kweli tunaamini kabisa tunamsaidia Mheshimiwa Waziri na tunamsaidia Mheshimiwa Rais na tunaisaidia nchi kama ushirikiano huu ulivyo na unavyoendelea. Lakini pia ni washukuru wakurugenzi wote wa vitengo vyetu vyote, na yani sio rahisi kuwataja mmoja mmoja hapa, lakini manake unaweza kumtaja mmoja mmoja mwingine ukamsahau akajihisi kama labda yeye akaonekana sio muhimu, lakini wakurugenzi wangu ni washukuru sana, mmenifanya niendelee. Sijawahi kujutia kuwa Wizara ya Kilimo ni wizara ambayo nimejifunza mengi. Haya yote yanaonekana ni mafanikio ya Wizara ya Kilimo. Ninajivunia kufanya kazi na nyinyi. Nyinyi ndio tumefikia hapa ambao tulipo. Lakini nazishukuru sana zile taasisi ambazo nazisimamia moja kwa moja kila siku. Kwa mfano, yani zile taasisi ambazo zimenipa ushirikiano mkubwa na maendeleo yao yanaonekana siku hadi siku. Kwa kweli ni Mungu awajalie na muendelee kuchapa kazi hivyo, na naona kama sasa hivi wataalamu wetu wote Ndani ya Wizara ya Kilimo wameshamuelewa Mheshimiwa Rais anataka nini, wameshaelewa serikali inataka nini. Serikali inataka matokeo, haitaki miaka kupita. Na sasa Wizara ya Kilimo tumeanza kutoa matokeo. Ndani ya muda mfupi matokeo mtaweza kuendelea kuyaona. Kwa hiyo nimshukuru kila mmoja ndani ya Wizara ya Kilimo, kwa kweli wamenifanya kwamba nichape kazi yangu kwa urahisi sana kutokana na wao kufanya kazi yao vizuri. Lakini pia nimshukuru Naibu Katibu Mkuu Profesa Tumbo, ambao yeye naweza kumuita pacha mwingine kwa sababu yeye tuliingia siku moja na tuliapishwa siku moja ndani ya Wizara ya Kilimo. Ni jembe, anafanya kazi, hachoki, kila mahali yupo. Kwenye korosho utamkuta, kwenye koti kacha utamkuta, kwenye kahawa utamkuta, ofisini utamkuta. Unamwambia lini umerudi? Lazima amejitoa katika kuchapa kazi. Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia na aendelee kuisimamia hii wizara iende mbele zaidi. Nina imani kwa mipango tuliyojiwekea ndani ya Wizara ya Kilimo tutafika mbali, ili wananchi waendelee kutunga mkono. Lengo letu kwamba tuendelee kuiboresha sekta ya kilimo iendelee kutoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa. Kama sasa tunaendelea kutoa asilimia 28, ni vizuri tuende kwenye asilimia zetu zile za zamani, asilimia 40 huko, asilimia 50, kwa sababu Watanzania walio wengi wamejiajiria kwenye kilimo. Kama asilimia 70 wako kwenye kilimo, mchango wao ukiwa asilimia 28 ni pamoja tunaongoza, lakini ni mdogo kwa sababu kundi kubwa la watu liko huko. Kwa hiyo lengo letu ni kuupandisha mchango kwenye pato la taifa wa sekta ya kilimo uwe mkubwa zaidi, uoane na idadi wanaoshiriki kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tutaendelea kuhakikisha kama taifa tunakuwa na usalama wa chakula kwa kuzalisha chakula cha kutosha na cha ziada tuweze kuuza nje ya nchi. Tutaendelea kuhakikisha kwamba kilimo kitaendelea kutoa malighafi ya kutosha kwenye viwanda vyetu ili kutengeneza ajira kwa Watanzania walio wengi, lengo kuongeza vipato na kupunguza tatizo la umaskini la watu wetu. Nawashukuru sana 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 timu na familia yangu ya Wizara ya Kilimo.